Kweli ile pesa naigaiwa ya nafasi ya kunisaidia, migomba itakufa kama vile haifi. Haya, kama hivyo walisema walikuja kutuwezesha wanawake, au sivyo? Lakini naona hawajatuwezesha kwa sababu tumpoteza pesa yetu, nguvu zetu tulizokuwa nazo, lakini tukija tukitizama kile tunachokifanya hatujakipata tija yake. Hivyo hivyo ile ya shilingi 10,000 nikakopa nikanyang'anya mwenyewe kija nifae mie na wenzangu Waislamu wenzangu, au sivyo? Lakini kitakacho watu watano nikimwambia anaambia mwenda mkitabishwa hamupewi. Eko hapo pesa bintu mwapoli kwa wewe mjane hupewi chochote. Kazi hiyo nkwenda kupumbazwa. Naambia tapumbazwa. Tapumbazwa nitakafanyaje na masikini mhitaji? Wakati mimi mhitaji ni lazima nifuatilie, au sivyo? Alikuwa simhitaji nitwane kitu che. Ane kitu che hafuatilii hata kihanisiwa, lakini mie ni lazima tahanisika wakati nakitaka kile kitu. Kwa hivyo naomba siye jamani, lakini saa hizi wakati hakuna tija tuipatao sie matiotio, na wengine hawataki. Msikia ndugu yangu, hawataki. Mimi kuchwa napiga kelele na nini, au walimu wote wanishukuru mie, wasema tuwanishukuru Bintumwa, una uongozi nzuri anaoongoza, lakini wanirudisha nyuma wenzangu. Kwa hivyo na sio hii impote ya tuntoa pesa zetu. Sasa ikiwa kweli tutapewa ile pesa mikokotoni ya kupeleka maji humu mabondeni iko, tutatoa ile pesa tukiwapa watu wa mikokoteni wakituletea madumu ya maji yatatusaidia wapi? Si kwenye miche. Lakini leo mtu ukimpa ile mwambia alo, nichukulie ile yangu tu nipeleke hapo. Hata mwanangu mzazi kwa naye mwambia nendo kaipeleke dumu, anambia labda nipe pesa kwa nipa sendi, hana hiyo wapi? Kweli ikiwa kweli ile pesa naigaiwa ya nafasi ya kunisaidia, migomba itakufa kama.
Chungwa, minanasi na midalasini, lakini ni changamoto kwa sababu jua ni kali na maji hatuna. Migomba mingi sana ishakufa, yangu mimi mwenyewe binafsi ishakufa, ndipo migomba 100, lakini na mbolea pia ni mtihani kwetu kwa sababu shamba zetu ni kavu, lakini mbolea hazina. Tungekuwa tupata maji na mbolea, tungepata neema tukaneemeka, lakini sasa ni mtihani kidogo. Naomba tusaidiwe, kama ni mradi, kama ni kampuni, kama ni serikali, na pia na rais pia twamuomba atusaidie hii changamoto yetu ya maji pamoja na vitendea kazi vyote vinavyohusika kwenye kilimo.
Hatujapewa kitu hata kimoja. Walituchimbisha mashimo, tukatema misitu, mpaka na wenzetu tuliowahamasisha huu mradi wakatema. Sasa hivi yote ishaingia mijitu, hatuna kitu hata kimoja wala chotupa. Tofauti juzi walitupa mabero, hiyo mashimo hayajapata mgomba. Mgomba wangu ninanunua kila mgomba shilingi 500, kupakiwa kule mgomba umpakiwa kwa 500. Nikuja ninapanda mashimo 85, nanunua migomba yangu kwa pesa yangu, japo na hiyo ambao ninaikopa, lakini kwa vile naona nishatumika nguvu zangu pale, ninunue nipande. Kwa hiyo changamoto zetu wengine ni hizo, wenzetu washapata, lakini si hatujapata. Je, sasa nyinyi mnaokuja tusikiliza sisi maneno yetu, sasa nyinyi mtwambiaje? Sasa twawaomba serikali na sisi hawa binafsi wa hichi huu mradi watusaidie na sisi kwanza, watupe mbegu, halafu maji hatuna, kwa maana ukenda humo mwetu tunamopanda basi utaona ni kweli.
Nashukuru watu wa Canada kwa kutuletea, serikali ya Canada kwa kutuletea mradi wa Zanzibar Adapt. Ukatufikia, tukaitwa, tukaitikia, tukapewa mafunzo, tukapewa baadhi, tulibahatika kutoa miche nusu, nusu bado hatujapata, wenzetu hawajapata kabisa kabisa, lakini na sio tuliopata miche hile imekuwa ni adhabu kwetu kwa sababu hatuna mbolea, hatuna vitendea kazi, hatuna maji hata kidogo katika mashamba. Kwa vile imekuwa ni nguvu zimepotea bure.
Kwa sababu miche yote yani kama mingi tu ndo ishakufa. Kwa vile kutokana na changamoto hii, tunawaomba kama ni mradi, kama ni serikali, kama ni shirika, waje watusaidie, hasa tatizo la maji, vitendea kazi, mbolea, na vile vile kutokana na tatizo tulilo nalo, kwa sababu maji ni humo, si huko mashamba tu, hata majumbani hatuna. Hata majumbani maji hatuna, ni muda mrefu sasa hivi maji hatupati. Lakini tukisema haya maji ya majumbani ni ya muda, lakini mashamba ndo kabisa tuna kilio kikubwa. Kwa kusema kweli, ni tatizo gumu limetusakili vibaya. Wale wenye waliopata miche imekuwa ni sasa na wale wasiopata miche. Kikubwa sasa hivi itakuja kuwa lawama tu, miche hamjaishughulikia na hatuna vya kuishughulikia, tutaishughulikia vipi? Maji hatuna, nini mbolea hatuna, pembejeo hatuna. Kwa vile waje watusaidie mambo ya pembejeo, maji, mbolea na mengineyo yaliyokuwa husiana na kilimo. Kwa kusema kweli ni tatizo.
Au katika majumba. Kiufupi, mwanamke toka atakapoamka atashughulikia nyumba, watoto, na taimu hizo hizo anataka aende shamba. Lakini tukizingatia ukame wa maji una pengo kubwa au una kilio kikubwa ambacho kwamba kinaturudisha nyuma. Tukifika wakati mtu anataka apike, anashindwa kupika, pengine hata ile chai ndani anaanka maji hana, kuna sehemu ya vyoo, yani usafi kwa ujumla unakuwa hawendi sawa. Lakini pia katika mashamba yetu kuna ukame mkubwa pia wa maji. Hata mimi kwa mfano shamba langu ni shamba ambalo kwamba lina uhaba wa rutuba, liko kavu kabisa. Kwa hivyo na maji hayapo hata kidogo, maana niseme hapana hasa, pengine hata ile chai ndani anaanka maji hana, kuna sehemu ya vyoo, yani usafi kwa ujumla unakuwa hawendi sawa. Lakini pia katika mashamba yetu kuna ukame mkubwa pia wa maji. Hata mimi kwa mfano shamba langu ni shamba ambalo kwamba lina uhaba wa rutuba, liko kavu kabisa. Kwa hivyo na maji hayapo hata kidogo, maana niseme hapana hasa, nikatafute maji pengine nitojeze, lakini hasa saa hizi siwezi yaliko kuyabeba kuyapeleka katika kombe. Kwa hiyo hichi ni kilio kikubwa katika huu mradi wetu, katika hizi shughuli zetu za kilimo. Na